Kwa heshima na taadhima, kwa kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wameona leo wakupe zawadi ya kuonyesha kwamba wana imani kubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa tuna wanachama kutoka wilaya ya Kwimba 108. Lakini mbili, tuna wanachama 27 kutoka wilaya ya Misungwi. Wanachama hao wakiongozwa na wenyeviti wa wilaya wawili, lakini pia wakiongozwa na viongozi wa kamati zao wakiwa 10, na mwenyekiti mmoja na diwani mmoja kutoka wilaya ya Kwimba. Kwa heshima na taadhima, naomba upokee zawadi hiyo.
Sasa nikasema tu kwamba naitwa Peter Matioko, niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mwanza, mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Victoria, na vile vile mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela wa Chadema. Tumefanya tafakari kubwa kidogo, especially wiki hii, kama siku mbili tatu zilizopita, nikafanya tafakari kubwa sana ya namna ambavyo mimi kama kiongozi natakiwa kuchukua hatua. Chama chetu nilichokuwepo, kiukweli tumebaki sasa chama cha kiharakati. Tunaposema tunazuia uchaguzi usifanyike, kwa mtu mwenye akili kama mimi inaweza kukutafakarisha sana. Labda tumekosa ushawishi kuishawishi serikali na kukubaliana na matakwa ambayo sisi tunatamani yawe, ili tuweze kushiriki katika uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Sasa kama ushawishi na matakwa yetu yakaonekana kama ni matakwa yasiyofaa, tukakataliwa, tunakwendaje kuzuia uchaguzi? Tukiulizana, tunawezaje kuzuia uchaguzi? Tuna mekanizmu gani ya kuzuia uchaguzi? Aingia akilini. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa kina kwa muda wa siku chache, nimeona niende au nijiunge na Chama cha Mapinduzi kwa hiari yangu na sio kwa vitisho, sio kwa kutishwa na mtu. Nimeona nijiunge na Chama cha Mapinduzi leo tarehe 2 mwezi wa 5 2025. Kwa hiyo naombeni mnichukue, mnitumikishe, nifanye kazi na nyinyi tuweze kujenga nchi yetu. Pamoja na mimi niko na viongozi mbalimbali wa kanda pamoja na wilaya. Wapo wengi sana watakuja, lakini kwa sasa tumetangulia sisi.
Lazima zote. Majina yangu naitwa Andrew Masenya. Pale nyumbani wananiita Sumbantale. Ni katibu wa uenezi nilikotoka wa kanda ya Victoria yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, majimbo 25, kata 504. Mimi nilikuwa msemaji wa chama kile kwa kanda hii kwa upande wa uenezi. Ninawaomba wana CCM na Comrade CPA Amos Makalla, kwa heshima kubwa, fikisha salamu zangu binafsi. Mimi nyumbani niliaga nikawaambia nakwenda, wakaniambia mwanangu nenda. Nimekuja CCM, nipokeeni.
Angalia ripoti ya shirika la fedha duniani IMF. Tangia mpendwa wetu atuondoke John Pombe Magufuli, huyu mama ndani ya miaka mitatu ameweza kukuza pato la taifa mpaka kufikia trilioni 200 kutoka trilioni 163. Trilioni 200 ni sawa na CPA, umeipata hiyo? Lakini pia kutoka mwaka 2021 mpaka sasa uchumi huo umezizidi mpaka nchi za Ulaya ambazo ni kama Croatia, Serbia. Unahitaji mtu gani mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan? Mwaka jana wakati nasoma ripoti, uchumi wa nchi hii ulikuwa unakuwa kwa 4.6, leo tunazungumza uchumi unakuwa 5.5. Nitakuwa kichaa kama nisipomuunga mkono. Lakini mwisho kabisa, lengo la uanzishwaji wa vyama vya siasa Tanzania ilikuwa ni kuleta tija na afya na ustawi wa wananchi, ushindanishi wa sera. Lakini tulisema mimi na ndugu zangu tunaondoka kwa sababu hatuwezi kuishi kwenye chama ambacho kimehama katika misingi ya kushindanisha sera. Kimefikia wakati sasa kinapambana na jeshi la polisi, kinapambana na mahakama, kinapambana na kila mtu. Sikia, ukigusa dola, ukigusa dola, tunaozima zote, tunawasha nini? Maslahi ya taifa ni makubwa kuliko chama ambacho kinataka kuingiza nchi kwenye machafuko. Pia mimi niko tayari kutumika. 2014 niliwahi kutembea kwa mguu kutoka Geita Mwanza mpaka Dar es Salaam kupeleka ujumbe. Leo nikasema ule ujumbe niliokuwa naupeleka ninauona katika taswira ya Mama Samia Suluhu Hassan katika 4R zake za msingi alizozisimika katika mioyo ya Watanzania.
Nawaahidi kwamba mtapewa ushirikiano wa kutosha, na nimesema mmekuja muda mwafaka, kwa maana tunaelekea katika uchaguzi. Jeshi la watu 170 ni chachu na nguvu kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Nawapongeza sana, wao wana akili timamu, maana wametoka kwenye chama cha harakati, manake waliorudi CCM kwa kweli wana akili timamu, wameona kazi kubwa iliyoifanya nani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna deni na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Walioamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi wabadili fikra, waishi kwenye fikra ambazo Chama cha Mapinduzi kinaamini. Chama kinaamini katika usawa, chama kinaamini katika umoja, chama kinaamini katika haki, chama kinaamini katika amani. Kwa hiyo hata wao wakija huku Chama cha Mapinduzi wajue ni sehemu ambayo amani inahubiriwa na amani inafanywa.